Aseme nasi. Amen.
Amina.
Hallelujah. Hallelujah, Lord. Wewe ni Mungu mkuu, hatuna mwingine kama wewe Bwana. Sema na mioyo yetu, mfalme wa amani.
Usizitegemee akili zako mwenyewe, bali mtegemee yeye Mungu, maana yeye hawezi kukuacha, maana yeye ni wa kutegemewa, maana yeye ni mwaminifu sana. Natumai kwamba umepata muda mzuri wa kumwabudu na kumsifu Mungu. Yeye anakupenda sana. Amina.
Katika uwepo huo huo, kaa tayari kusikia ujumbe wa neno la Mungu kutoka kwa mtumishi wa Mungu Street Pastor Emmanuel Mgaya. Karibu.
Asante Praise Team, Mungu awabariki. Tunashukuru kwa jinsi mnavyotuhudumia na kutusogeza mbele za uwepo wa Bwana. Mbarikiwe sana na Mungu. Mpendwa msikilizaji tena mtazamaji, najua wewe uko hapo tayari na unataka tena kusikia nini Mungu anasema na wewe. Kwa hiyo nakuhakikishia sikia leo ni sikia baraka kwako. Baki chonjo, kuwa makini, kuna kitu ambacho Mungu anataka kusema na wewe. Kwa hiyo karibu kwa wale wote ambao ni mara ya kwanza kufuata kipindi hiki cha Facebook Live Church. Kwa hiyo mjisikie huru kabisa. Najua hapa wengi wamepokea ushuhuda nyingi na wanazidi kuona mkono wa Mungu jinsi unavyowatembelea. Kwa hivyo hata na wewe unanifuata kwa makini, nasema karibu sana. Kwa hiyo naona watu karibu tayari wameanza kuingia na kutufuatilia kwa makini. Shukrani kwenu nyote. Ila kama kuna ndugu zako ambao hawaja connect, hawajajiunga nasi, jaribu kushare nao, waambie tayari huku kuna injili inaruka, kuna upako unaanza kutembea, naamini Mungu atasaidia. Najua umejiuliza mbona hii sura nyipya, huyu ametoka wapi, sijui Kiswahili. Jamani, nataka nikwambie hivi, mimi naitwa Albert Byenda, niko mtumishi wa Mungu kutoka DRC Congo. Yaani mimi Mkongomani, ndio maana jaribu kuelewa Kiswahili changu kisikiko. Najua Mungu anaokoa watu wote na waleta kadiri atakavyo yeye. Kwa hiyo maeneo kote ambako mnaonifuata nasema mkaribie sana. Mimi nimeitwa na Mungu, Bwana amenipa mafuta hii ya kutangaza injili. Kwa hiyo sina uoga na shaka ya kukutangazia kama yote yawezekana. Kisichowezekana kwa wanadamu, kwa Mungu inawezekana. Bwana ameanza kuletea upako kutoka nchi yote fulani. Kwa hiyo naona ni neema kubwa. Na maono hii ya ibada Facebook Live Church, naelewa kwamba ni mpango halisi toka kwa Bwana. Kwa hiyo karibu, naona watu wanaanza kujiunga, wanaanza kusema wanatufuata. Kwa hiyo karibu sana, karibu sana. Watu wanaanza comments, wanaanza sema tunakuona mtumishi wa Mungu. Haya, karibu sana. Watoto wa Mito ya Baraka bado tunaona mnasogea, mbarikiwe na Mungu. Kanisa la Mbagala, watu wa Nairobi, Kenya, Zanzibar, nashukuru sana marafiki Emmanuel Mgaya, haya mtumishi wa Mungu, hongera sana. Naona mnaandika eti mnatufuata kwa makini kabisa. Asante. Oh, naona watu wanasema eti Facebook Live Church umempata wapi huyu mtumishi wa Mungu Albert? Ni vizuri sana. Hiyo ni mpango wa Mungu, Mungu ametuleta. Kwa hiyo nao endelea kubonyeza. Karibu kina Filipo, karibu wanainjili DRC Congo, Pastor Samuel Aniseti, karibu sana. Nashukuru kuwaona Secretary Julie, karibu sana, uwe huru, jisikie huru. Asante wale wote ambao wanaendelea kuongezeka. Leo nakuja hapa kwenu kuwaletea kile ambacho Bwana ametaka nikiseme. Kwa hiyo usione one kwa umri, hapana. Usiangalie jinsi nilivyo, ila angalia kitu gani kiko ndani, na naamini kwamba Bwana atakusaidia. Kwa hiyo karibu watu waendelea kuongezeka, endelea kushare, partager avec les autres. Uwaambie kama tayari tumekuwa hapa. Waeleze watu huko kote kama mzee yupo tayari kwenye madhabahu. Karibu. Asante, asante dada Esther Mwenyuza, asante, asante sana. Nashukuru kwa wale wote ambao wanaendelea kuongezeka. Mpendwa msikilizaji, kitu ambacho nakijua ni hiki. Najua kama siku zote Mungu hajawahi kufanya mpango pasipo sababu. Kama Mungu amenileta hapa nami nikufikishie neno, anajua kama neno la leo lilikuwa linakosekana katika maisha yako ili kwamba uingie sehemu fulani. Kulikuwa kuna kosa neno ya siku ya leo, upungufu wa neno wa leo ulikuwa kwako, ndio maana hukufikia malengo fulani. Kwa hiyo sasa mimi na imani ya kwamba neno hili unaenda kulipokea na Bwana anaenda Hapo ulipo na kupeleka hali fulani. Asante wandugu, asante wanamemba wote wanaopenda kipindi hiki cha Facebook Live Church. Asante wasanii wa Kikristo, asante sana. Nashukuru kuona Mama Irene uko hapo unatufuata. Mama Mchomvu, Mesh Chengula, mbarikiwe sana. Nashukuru. Hebu share, ita ndugu marafiki, mwambie Albert yuko kwenye Facebook Live Church na anataka kuleta neno la Bwana. Utaniita kwa jina ya Albert Byenda, natokea DRC Congo. Mimi ni mwinjilisti wa kimataifa. Bwana amenitumia kwa kadiri anavyotaka na neema yake, na ndio maana nimekuja hapa ili kwamba nikuletee neno la siku ya leo. Anza kuandaa Biblia yako, tataka kwamba usome pamoja nami. Anza kuandaa Biblia yako katika kile kitabu kia Luka, kile kitabu kia Luka sura yake ya 5. Anza kuandaa Biblia yako. Kama wewe unapenda pia kuandika mafundisho, hebu chukua kalamu, sio vibaya, uchukue ili kwamba upokee mistari ambazo Roho Mtakatifu atataka. Chukua hiyo kitabu cha Mathayo, kitabu cha Luka sura yake ya 5. Anza chukua mstari wa 4 na ule mstari wa 5. Bado naona watu wengine wanaendelea kuongezeka. Hebu tuzidi kuongezeka. Najua kama kwa watu wengine Facebook wanaifanya kitu cha mizaha, wanafanya umbea, wanafanya eneo ya majungu. Sisi tumechukua kama Facebook ya Injili. Tumejua sisi ni eneo yetu ya kumtangaza Kristo, ni eneo kwetu maarufu sana, mzuri kwa kutangaza uwepo wa Bwana na kuwajulisha mataifa kama bado Yesu anaokoa, Yesu Kristo anawapenda. Ndio maana ungana na wenzako, parta, share, waambie hebu sikiliza ujumbe wa siku ya leo. Naamini kwamba Bwana ndiye ametaka tuwe hapa. Basi bila kukawia, moja kwa moja nataka tuanze elekea kwa neno ya leo. Bado watu wanaongezeka, aise, nashindwa hata kutaja majina sababu naona wanazidi kuwa wengi, ila karibu sana. Naona wengine wanaandika wanasema asante kwa uwepo wako hapa kwenye Facebook Live Church, ubarikiwe sana. Wengine wanasema eti tumewahi fuata semina zako, tumekuona. Haya, mbarikiwe, karibu sana, karibu sana, karibu sana watu wa Mungu, karibu sana hao wote hapa, karibu kina Beatus, karibu wale wote, Pastor Gregory, asante. Watoto wa Amani Center, karibu sana. Askofu Kameta, karibu sana wale maskofu, mabishop wote. Nashukuru Mungu sana, maneno yenu ya faraja ya baraka. Acha tuingie katika neno ya siku ya leo. Nataka ufungue kile kitabu cha Luka alafu usome na mimi kile ambacho Bwana anataka tukuletee. Nimesema Luka sura yake ya 5 mstari wake wa 4 na ule mstari wa 5. Nasoma katika jina la Yesu Kristo. Biblia inasema hata alipokwisha kunena alimwambia Simoni, tweka mpaka kilindini, mkashushe nyavu zenu, mvue samaki. Simoni akajibu akamwambia, Bwana mkubwa, tumefanya kazi ya kuchosha usiku kucha tusipate kitu, lakini kwa neno lako nitazishusha nyavu. Amen. Nataka nirudilie kwa usikilivu mwema. Nimesema kile kitabu cha Luka. Jiweke makini, kuna usemi mzuri sana Roho Mtakatifu anasema nawe leo. Kwa makini, nasema Luka sura yake ya 5 mstari wa 4 na ule wa 5. Nasema hata alipokwisha kunena alimwambia Simoni, tweka mpaka kilindini, mkashushe nyavu zenu mvue samaki. Simoni akajibu akamwambia, Bwana mkubwa, tumefanya kazi ya kuchosha usiku kucha tusipate kitu, lakini kwa neno lako nitashusha nyavu. Amina. Kwa hiyo wewe ambao umekuwa tayari na bado endelea kualika ndugu zako, wacha nikufikishie ujumbe wa siku ya leo. Nataka niongee neno fupi, neno ya faraja ambao Roho Mtakatifu ameweka ndani ya moyo wangu. Nimesema hivi, somo langu nasema kwa neno lako nitashusha nyavu. Mimi kama mimi nasema kwa neno lako nitashusha nyavu. Kwa hiyo sasa wewe unasema kwa neno lake shusha tena nyavu, ama kwa neno lake jaribu tena. Kwa hiyo nataka nikufikishie ujumbe, nasema kwa neno lake jaribu tena. Hapa kuna mambo matatu. Kuna neno lake, Kuna jaribu tena. Yaani kuna neno, kuna lake na kuna kujaribu tena. Hiyo ndio mambo matatu nalenga hapa. Neno lake, pia jaribu tena. Wacha nikwambie hivi, kujaribu tena, tukisema kujaribu tena, maana yake tunasema kwenda kufanya tena, upime tena. Unajua hakuna kitu kinachovunja moyo kama vile kuzoea kushindwa. Mtu akishindwa hata nguvu za kujaribu tena huwa anakosa. Kuna mtu anakwambia siwezi nikarudi tena shule maana nilifeli. Kuna mtu amekwambia siwezi nikapende tena maana nimeumia. Mwingine amesema siwezi nikachuze tena maana mambo imegoma. Mwingine amesema siwezi tena, siwezi nikafanya urafiki tena. Wacha nikwambie, kama kuna watu waliokukosea, wacha nikwambie kama bado kuna wengine wanaweza wakawe faraja kwako. Kama kazi za kwanza hazijaendeka sawa, za pili zinaweza kuwa nzuri. Ndio maana nakwambia jaribu tena. Yaani jaribu tena, weka neno hili katika maisha. Usiwe mtu wa kuacha kwa sababu ulishindwa, lakini acha kwa sababu umemaliza. Siku zote utaweka hiki akilini mwako, mambo yote ambayo utakimbia kwa sababu yamekushinda, usifikiri kama umeyapona, bali elewa kama unajiacha chini ya utawala jambo lile lililokutesa. Kwa hiyo katika siri ya maisha, kukimbia sio kupambana, ila kupambana mpaka unahakikisha unamaliza ni kitu kizuri katika maisha. Na nafurahia neno lingine inasema kwa neno lake pima tena. Wacha niwe haraka nikuletee hizi mafasirio hapa. Sitaki ushindwe kuendelea kwa sababu ulivunjika. Bado kuna vitu unatakiwa kufanya. Kwa nini Mungu hajakutosha hapa duniani? Kwa nini Mungu bado anakuacha? Basi kama anakuacha, anataka ujaribu vile vitu ulivyovishindwa. Maandiko hii imetupatia historia ya Petro na Yesu Kristo. Biblia inasema Yesu alipofika kwa bahari, ziwa, akahitaji chombo cha Simoni ili kwamba akipandie na aanze kutoa hutuba, afanye mahubiri na mkutano yake. Maandiko yanasema kwa siku ile alikutana Simoni anasuka nyavu yake, anaishona shona. Na Yesu akamwambia, jamaa, nataka nipandie hiki kitu, sijui kama unaniruhusu. Simoni akamwambia, hebu chukua kafanye mambo yako. Yesu akachukua chombo cha Simoni huku akianza kuitumia kwa kuhubiri Injili. Wakati Yesu amemaliza kuhubiri Injili, ndiposa maandiko yananiambia akamwelekea Simoni na akamfanyia pia ishara kwa maisha yake. Na hapo nimeanza jifunza mambo. Kwa nini Yesu Kristo amembariki Simoni? Kwanza neno lilianza tangulia, baadaye akajihusisha na Simoni. Manake siku zote usifikiri Mungu atajihusisha na wewe na kama neno halijapata nafasi ndani mwako. Zaburi anasema watu walipomlilia alituma neno lake likawaponya. Kwa hiyo siku zote neno la Bwana likitangulia, basi uponyaji wako unakuja. Watu wengi hawajajua kama lazima wapokee neno ili kwamba waone pia ishara. Na nikisema neno likiingia ndani mwako, hiyo ndiyo nuru. Ukisoma Biblia, maandiko yanasema vyote viliumbwa kwa neno. Kwa hiyo ukipata na neno unapata nguvu za uumbaji. Kwa hiyo ukiwa na neno, ndoa inawezekana kutokea. Ukiwa na neno, kazi inawezekana kutokea. Ukiwa na neno, pesa zinawezekana kutokea, kwa sababu neno imefanya vyote. Kwa hiyo kwa neno kila kitu kinawezekana. Ndio maana furahi, sababu leo neno linakufikia. Na hivi neno linakufikia, niko kutangazia kama kisichowezekana kwa wanadamu, kwa neno kinawezekana. Na neno ninayoongelea hapa sio maneno ya wanadamu, lakini Yesu Kristo, maana yeye ndiye neno la uzima. Kwa hiyo ukimpokea Kristo yote inawezekana, sababu kwa Kristo hakuna lile lisilowezekana. Maandiko yanasema akakipandia chombo cha Petro, ndiposa akamuuliza, jamaa, mmepata samaki? Petro akamwambia hatujapata. Chukua hii point.
Yesu hakujua hitaji ya Simoni wakati hajapanda kwa chombo chake. Alipopanda chombo cha Simoni ndiposa akajua tatizo la Simoni. Kuna vingine Yesu hatashughulikia na hajapandia chombo chako. Itika Yesu Kristo apande ndani ya roho yako, aketi kwa moyo wako na kuhakikishia atajua hitaji yako. Watu wengi mna matatizo, mnataka Yesu ashughulikie vyenu ijapokuwa hajakaa kwa mioyo yenu. Yaani wengi wanataka vitu vilivyo mikononi mwa Yesu, lakini hawataki Yesu akae kwa moyo wao. Yesu anataka wewe akutawale, atashughulikia hitaji yako. Wacha nikwambie, hitaji kwako ni viato, hitaji kwako ni kazi, hitaji kwako ni mtoto, hitaji kwako ni ndoa, lakini kwa Yesu anaelewa hitaji ya kweli ni nafsi yako. Akiipata nafsi yako, atakavyovitenda kwa nafsi yako basi vitasaidia na mengine yote. Sababu Yesu akikaa atajua kila kitu kinachoendelea, sababu yeye ni yote ndani ya yote na juu ya yote. Kwa hiyo ukipokea Kristo kwa moyo wako, atajua pia hitaji yako ni nini. Nisikilize tena, hauna haja ya kujua nini atakachokifanya, atakifanya vipi. Wewe umpatie chombo, atajua tatizo lako ni nini. Kama kuna mtu ananifuata, aguse moyo wake mahali alipo, ambie Yesu, leo tawala moyo wangu. Nakwambia kuna maombi naenda kufanya saizi hapa, na itakuwa baraka sana kwa maisha yako, sababu Yesu anaenda kutawala moyo wako. Yesu alipopata chombo cha Simoni, ndiposa akajua tatizo ya Simoni. Sikia kitu, akamuuliza Simoni, umepata? Anasema sijapata. Yesu akamwambia, tupa nyavu zako tena. Kwa nini Yesu amemwambia tupa tena? Jinsi ameona Simoni amempokea kwa chombo, alitaka ufunuo wa kwanza hizo samaki ampe kama malipo ya muda ambao ametumia chombo chake. Maana yake nini? Siku zote Yesu akitumia maisha yako hata kuacha vile, atahakikisha anakulipa muda wako ambao ameutumia. Ndio maana akasema kwa wale wanaonitumikia mshahara yao sio neema bali ni deni. Kwa hiyo sisi hatuna woga. Watu leo wanatucheka sisi tunaohubiri Kristo, wanatucheka sisi tunaomtumikia, lakini imani yetu inajua kwamba muda wetu ambao Yesu anautumia, ipo siku atatulipa na malipo yake. Amesema hapa chini ya jua 100 kwa 100, na huko juu kuna malipo ya ajabu. Pana taji zinanisubiri, pana taji zinakusubiri, pana paradiso kwenye tutakaa na tunaelewa kama Bwana ametulipa. Ufunuo wa pili ambao amemtuma Yesu amwambie tupa kilindini, kwa sababu amemkutana Simoni bado anasuka nyavu, anashona nyavu, ijapokuwa nyavu hii haikumpatia samaki. Sikia, unajua kwa mtu mwingine angelisema hivi, nimeloa usiku na we nyavu hujanipa kitu, kwa hiyo sikushughulikie. Lakini Simoni akasema, ingawaje sikupata leo kitu kwa nyavu, bado nitakushona. Kwa nini? Kwa sababu alijua mimi lazima niwe na shukurani. Ingawaje leo nyavu haijanipa samaki, lakini jana ilinipa samaki. Mpendo, acha nikwambie, hauna haja ya kuacha kazi yako kwa sababu leo inagoma. Kumbuka jana kulikuwa mafanikio. Ndio maana mimi nakwambia rudi tena. Hauna haja ya kuacha Yesu leo sababu hajakupa cheti. Kumbuka jana kuna vingine amefanya. Msiwe na moyo wa kukosa shukurani isipokuwa sababu leo umeona kilio kimekuwa, alafu umekusukuma kusahau yote aliyokutendea. Kumbuka miaka iliyopita, magonjwa ngapi amekuponya, magonjwa ngapi amemaliza, shida ngapi ametatua, vita ngapi amekupigania. Kwa hiyo hauna haja ya kuacha nyavu ya wokovu, bado ishone tu, sababu kuna siku ilikupa. Kitu cha pili ambacho kilimsababisha Simoni ashone nyavu, kwa sababu alielewa nyavu hii ingawaje haikunipa samaki jana, lakini kesho inaweza ikanipe. Jaribu tena. Hii ndiyo somo langu. Usikae kwa moyo wa kukosa matumaini, kusema siwezi nikaendelea tena, mimi yatosha, nimechoka, na kuhakikishia kwamba pima Kwa sababu kesho ni siri ya Mungu. Nani aliyejua kesho ya mwanadamu? Hata ukuwe mrefu kiasi gani, huwezi ona kesho. Unaweza ona milima kwa urefu, unaweza ona kwa vyombo vya kisasa, lakini kesho ni siri ya Bwana. Jaribu tena, sababu kesho inaweza ikalete matokeo. Kesho inaweza kuwa na mafanikio makubwa. Hauna haja ya kukimbia ndoa yako, hauna haja ya kukimbia kanisa, hauna haja ya kuacha huduma. Bwana ananiambia nikwambie, jaribu tena, haujue kesho inaficha siri gani. Kesho ni fumbo ambayo Mwenyezi Mungu peke yake anaijua. Nani alijua kama wale waliopinga injili ndio wataihubiri kesho? Kuna watu ambao hawajapenda Yesu. Petro amekana Yesu, lakini nani alijua kama Petro aliyemkana Yesu ndiye kesho anaweza kumuhubiri na anasema yule niliyemkana na mtangaza? Nani alijua kama Sauli aliyetesa injili kesho anaweza kuhubiri injili? Kisichowezekana leo kinafichwa ndani ya siri za kesho. Kwa hiyo wewe simama, be comfortable, kesho kuna kitu kipya. Kwa hiyo Simoni akasema wacha nitengeneze, sababu sijue kesho ina siri gani. Kwa hiyo Mungu Yesu alipoona jinsi Simoni anatunza hiki kitu, akamwambia jamaa, tupa tena. Kwa sababu aliona bado anashughulikia kazi yake ingawaje haijampatia mafanikio. Sikia nikwambie, usitumike kazi ili ikupe pesa, lakini tumika kazi ili uheshimu kanuni ya Bwana. Maandiko yanasema asiyetumika na asile. Kwa hiyo ukiwa kazini hata hujapata pesa, bado Bwana anaona unaheshimu maneno yake, atajua mafanikio yatatokea wapi. Kuna mengine ukiyafanya wewe tena usijiulize mafanikio yatatokea wapi. Mafanikio inabakia kazi ya kimungu. Sikiliza, Mungu amemwambia Nuhu kajenge safina. Safina ni meli. Meli imejengwa ndani ya mitaa. Watu wote wanajua ukitaka kujenga meli lazima unaijenga karibu na bahari, sababu baada ya kumaliza kumjenga lazima unamsukuma baharini na anaanza kwenda. Lakini Nuhu anajenga safina mtaani. Kwa hiyo ndio maana watu wengi hawakujiingia humo, kwa sababu wamwambia Nuhu, inawezekanaje ukatengeneze safina kwenye mtaa? Sasa watu watafikaje huku? Watu utawatoa wapi wakuje huku? Kwa hiyo safina ikishajaa ndio utanyanyua kwa kichwa upeleke baharini, au huku kunaweka safina, maji utaitoa wapi? Nuhu alijua kazi yangu ni kujenga safina, kazi ya kuleta maji ni ya Bwana. Wacha nikwambie, kazi yako ni kusoma, ya kuleta kazi ni jukumu la Bwana. Kazi yako ni kuenda, kazi ya kufanyikisha ni jukumu la Bwana. Kazi yako ni kuhubiri, upako na kuponya na miujiza ni jukumu la Bwana. Kwa hiyo mengine usijue, mwachie Bwana, ingine ni jukumu la Bwana, sio jukumu lako. Petro katupe nyavu tena. Maandiko nasema jamaa akamwambia Bwana, tumefanya kazi ya kuchosha usiku mzima, wala hatujapata kitu chochote. Sikia neno ambalo imenibariki. Tumefanya kazi ya kuchosha usiku mzima, wala hatujapata kitu chochote. Manake ilipoenea saa 1 ya usiku, Petro amefanya kazi. Ingawaje hajapata, lakini hakuacha, alifika mpaka saa 3. Ingawaje hajapata, alifika mpaka saa 6 za usiku. Ingawaje hajapata, aliendelea saa 7, aliendelea saa 8. Yaani kukosa kwake hakumsukuma yeye aache, bali aliendelea kutafuta. Yesu akasema hii ndiyo roho ya washujaa. Shujaa haache kwa sababu hajapata, bado anaendelea kukangamania, anaendelea kusonga ya mbele, anaendelea kusogea, akijua ipo siku atafanyikiwa. Wacha nikwambie, Bwana ndiye anajua dalili za mafanikio. Roho yako isikae kwa kuona ya leo. Kuna mengine Bwana hakupe leo kwa sababu anajua leo haina maana, leo haijakuwa na sababu, lakini kesho ina maana yake. Kwa hiyo Mungu anajua kesho ni nini. Ndio maana Bwana aliposikia hiyo hotuba ya Simoni akasema huyu jamani shujaa, sababu ingawaje alikuwa hajapata lakini hakuacha. Akamwambia nimeifanya usiku kucha. Wewe umetumika saa kidogo, umesema sijafanyikiwa, nimeacha.
Wewe umeingia kanisani juzi tu hapa, unaanza omba unasema sijaona baraka, umekimbia kanisa. Waulize huko, kuna watu wanafanya miaka bado wanaombea hitaji zao, ingawaje hazijajibiliwa, lakini hawayache Kristo. Wanajua ipo siku Kristo atajibia. Oh, nampenda mwimbaji mmoja rafiki yangu, anasema Mungu wetu hachelewi wala hai, lakini yeye anakuja kwa wakati wake. Wakati ule ukifika anajitokeza. Huna haja ya kuacha, tumika usiku kucha, tumika miaka na kwenda. Aliposikia hivyo Yesu akamwambia tupa. Akaambia Bwana, kwa neno lako nitatupa. Maana yake nini? Utaalamu wangu umefika mwisho. Kwa utaalamu wa uvuvi wa samaki hatuwezi tukavue mchana, ila kwa neno lako. Nimesikia neno la baraka sana. Nimeelewa kumbi Simoni alikosa samaki kwa sababu aliitafuta kwa neno lake mwenyewe. Ila alipochukua neno la Kristo juu yake, samaki zilipoona Simoni, hazikuona Simoni tu, lakini zikaona neno ambalo linasindikiza Simoni. Sikiza nikwambie, mimi na wewe ni bure, lakini tukishindikizwa na neno la Bwana yote yawezekana. Kumbuka hata Kristo Yesu ndani ya jangwa, shetani amemtokea, lakini akaficha utu wake, akachukua neno, akamwambia imeandikwa. Bien-aimé, nakwambia kwa neno la Kristo jaribu tena, hakuna kisichowezekana kwa neno la Kristo. Simoni akasema tunashusha nyavu. Alipoanza kushusha nyavu, wakasikia samaki wanaanza kuja mpaka nyavu yake ikapasuka. Yaani ameloa jinsi hajawahi loa. Ilikuwa namtabiria Simoni, sasa umepata samaki kibao mpaka mimi nyavu napasuka, sitatumika tena nawe. Naenda tumika sasa kwa wanadamu. Hautaokoa tena hapa wanyavu wa bahari, lakini unaanza sasa kuokoa nyavu za mjini na mitaani. Hapa majini huruji tena, kwa neno lako napima tena. Wacha nikwambie, usiende tafuta kazi kwa neno la shangazi ama mjomba. Eti huko kuna ndugu, kuna rafiki atanisaidia. Wale ni wanadamu kama wewe. Shika neno la Bwana. Neno la Bwana linasema yote yawezekana. Hata daktari anakuambia utapona, mwambie hilo ni neno lako. Bwana amesema kwa kupigwa kwake tumepona. Kwa hiyo neno la Bwana yatosha kwa maisha ya mtu. Neno la Bwana ni mwanga, neno la Bwana ni faraja, neno la Bwana ni msaada, na neno ninaloliongelea ni Kristo mwenyewe. Pokea Kristo, tembea na Kristo, shika Kristo, yote yawezekana. Mahali ulipo nataka nikuombee Mungu. Mahali ulipo nataka niachilie neno la baraka. Mahali ulipo nataka nikuombee wewe uliyekata tamaa, ukajisikia huwezi tena, mambo ya Kristo yamekuchosha, hujisikii tena, nataka niombe na wewe. Mahali ulipo tafunika macho yako. Kama una shida yoyote sijui, nataka niongoze maombi haraka haraka. Kama wewe mgonjwa, haya gusa mahali unapogonjwa. Kama unasikia bado na haja ya kumrudilia Kristo, weka mikono kwa moyo wako. Tunaenda kufanya maombi sasa, nami nitawaombea wote katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Namuombea huyu anayenisikiliza, naachilia upako kwa huyu anayeniona. E Bwana, angalia tatizo lake, ona shida anayo, ona hii magonjwa, wamesema hawezi kupona. Leo naamuru upako ukamshike, uwezo uguse maisha yake, pepo zilizomfunga zimwachilie kwa jina la Yesu Kristo. Upako utembee maeneo yote, uvuke mainchi zote zinazonifuata hapa, na uingie kwako kuleta faraja katika jina la Yesu Kristo. Na kuombea wewe uliyefanya dhambi, Bwana akusamee, moyo wako aitakase, na ukiri kwa kinywa chako kama nimekupokea tena Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wangu, niwezeshe nisikutende mabaya, katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wa maisha. Amen. Utaniita mtumishi wa Mungu mwinjilisti Albert Byenda toka DRC Congo. Naleta shukrani sana kwa wote ambao waendelea kutufuata na bado waendelea kusema hakika tumebarikiwa, neno zuri, rudi tena, msijali, kipindi hiki ni chetu, madhabahu ni madhabahu yetu. Namshukuru mchungaji wa Mungu Emmanuel Mgaya kwa maono hii makubwa ambayo Bwana amekupatia. Tutafika hapa sana, tutaleta injili sana. Basi utaniita Albert Byenda, na ukitaka kunitafuta kwa mawasiliano ya kipekee, pengine utahitaji maombi, sijui, wacha nikupe mawasiliano ya kipekee, unapiga kwa namba hizi, sababu Kuna zingine za Kongo na tuna zingine za nchi nyingine, lakini wacha nikupatie mbili alafu inakusaidia. Kwa hiyo ya Kongo andika +243, hiyo ni password ya Kongo. Alafu naandika 97, okay, 37 06 806. Narudilia vizuri, +243 9 7 so 9 ikaenda 9 7 3 7 0 6 806. Chukua sasa pia hii ingine hapa, utatupigia atakuombea ukihitaji maombezi. Usijali kabisa. Karibu sana kwa kipindi hiki. Ingine hii inaitwa +255 6 8 8 40 51 36. Narudilia, +255 6 8 8 4 0 5 1 3 6. Kwa hiyo ukitupigia tunakupokea na tunakuombea Mungu. Karibu tena kwa kipindi hiki na Bwana aendelee kubariki. Kwa hiyo wale wanaofuata kipindi hiki muendelee kuhudhuria. Bado tupo hapa, tuendelea kufika na kuleta neno na mafundisho mengi, hata na semina za ajabu ajabu tutaleta hapa yote kwa pamoja na Bwana, yote yawezekana bila shaka. Kwa hiyo barikiwa na Mungu siku zote katika jina la Yesu Kristo. Naombea maono hii ya Masanja TV, naombea huduma hii ya Facebook Live Church, naombea wote wanaosikiliza. Bwana awabariki. Tukutanane tena hapa kwa siku yetu kama mpango wetu katika jina la Yesu. Barikiwa. Amen.
Habari za uhakika ndani mpaka nje. Masanja TV. Watangazaji mahiri waliobobea.